Bana, tunamletea Champagne kwa mara nyingine tena, tuko airport ya Bujumbura. Tulikuwa naye kwa kuja kumshindikiza Rayvanny. Champagne, kitu gani ambacho utamisa na Rayvanny kwa siku chache ambayo umekuwa naye?
Ni mtu mzuri, iko fresh na ni mtu ambaye anapenda, yani anapenda watu, iko simple sana.
Sawa sawa. Rayvanny tuliongea mengi, lakini kwa sasa tunahitaji uthibitisho kutoka kwa Champagne. Aliahidi kwamba atakupatia collab. Ile collab ikoje wakati anaenda alifanya siku chache hapa Bujumbura?
Kolabo mashabiki tu waisubiri.
Yeah.
Ni surprise tayari ashawaambia na tusha bo mashabiki waisubiri.
Tumeweza kusikia hivi, unajua kama Rayvanny ana ahadi pia kubwa na Warundi?
Ahadi gani?
Umeahidi kwamba kwenye press conference kwamba utafanya collab na musician hapa Burundi.
Yeah, hiyo kweli.
Okay. Tuitegemee lini na itatoka lini?
Soon.
Video?
Kila kitu.
Okay.
Iwa kucollaborate na watu.
Performance yako ilikuwa tofauti sana kinyume na gisi wanamzoea Champagne. Why ilikuwa hivyo? Kwa sababu ya Rayvanny ama kwa sababu Champagne ameshaongeza ubunifu?
Mbo, mi kawaida yangu promotion nisema tu mko ndio na muda mrefu amunyoni ku show.
Okay.
Mko ndio na muda mrefu sana. Kaza kama miaka 2, kama 3, kama 4 isionekani ku show. Yeah, ndio unaona sasa ni kama mliona kama mpya tena. Lakini kawaida hiyo ni kawaida yangu, Champagne ku show akipanda ni vurugu.
Status yako umeposti kwamba leo nitaongelea kile kitu ambacho kilikuwa kwenye press conference. Palikuwepo nini, kitu gani ambacho kimekukwaza?
Yeah, bo. Ku conférence de presse ilikuwa prévu nikuwe pale mbele kama msanii wa Burundi ambaye nimempokea Rayvanny na niko mshow, lakini baada ya kunialika mimi nafika pale ku conférence de presse wakanikosea ile nasema heshima, wakanikosea adabu. Wakaniambia mimi sitaikala hapo mbele, hapo mbele pataikaa tu Rayvanny na DJ Fanny. Basi abo ile kitu kwangu akikunifurahisha sana juu walimpeleka kwa watangazaji na kwa kama ni heshima walinikosea. Ya, na ndio maana niliongea kila kitu ku media, nikaongea ku Facebook, nikaongea ku Instagram, nikaongea ku TikTok kwa kuwajulisha mashabiki kitu ambacho kilikuwa kilinitokea. Yes.
Kitu kimoja ni kwamba Champagne pale alikuwa ameitwa wala amejileta peke yake aliyakuwa fanya.
Champagne aliitwa.
Okay.
Yeah, Champagne baliniinvite.
Ujaribu kuongea na mwandaaji ambaye kuitisha pale ukamwambia kitu ambacho kilitokea pale.
Aliona, alikuwa hapo, aliona. Sio lazima nimwambie juu alikuwa pale na aliona. Kila kitu kiliendeka, alikuwa hapo na alikiona.
Challenge zilikuwa nyingi sana za Niko Tu, na ni nyimbo ambayo kwa sasa nahisi kama ina baadhi ya watu kadhaa hivyo ambao wanaifuatilia kupitia challenge yako. Hivi tegemee kitu gani ambacho baada ya challenge pafanyike nini tena Champagne?
Baada ya challenge baendelee tu kusupport nyimbo.
Okay.
Wapambane sana ili tupate 1 million de viewers. Ndio kitu ambacho tunapaswa kupiganisha hicho. Tupate.
Unaweza kuzungumza kwamba tutegemee collab kubwa we pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Na hapa nikisema kwamba Rayvanny amezungumza kwamba yeye sio msanii wa Tanzania, ni msanii wa dunia anayetoka Tanzania. Ni kwamba Mr Champagne anaenda kupanua collab zake kubwa sana. Hivi kinyume na Rayvanny, na ndio collab yako ya kwanza, kitu gani ambacho kilikuprove mpaka uweze kufanya naye kazi?
Sasa wewe unaweza kataa collab na Rayvanny.
Ano, wasanii ni wengi na ndo
Sasa wewe pekee sema kama ni msanii wa dunia. Yes, na Rayvanny ni mkubwa sana kwangu kimuziki. Iko na visibility kubwa sana kwangu. Na ni boss, alinipatia space, alinipatia. Alinipatia Francis, alinipatia Mairo. Donc ni boss, unaelewa? Na ni mtu peace, ni mtu ko fresh. Anani nagisi amenipatia hiyo chance, siwezi nikaichezea. Ukipata chance uende na hiyo chance. Yeah, mimi ni mpambanaji.
Okay.
Na gisi nimepata hiyo chance, nataka nitembee nayo ili dunia mzima inione, Tanzania inione, Kenya ione, Uganda ione, Kongo ione, Bulaya, fasi yote niende.
Oui, oui.
Oui.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanya Champagne asipatikane kwa zingine makolabo kabisa? Ndio kolabo ya kwanza ya Rayvanny. Kitu gani ambacho kilifanya wengine wasikufanye usipatie kolabo?
Mbo, naweza kusema mkolabo kubwa ni kolabo, ni kati ya kolabo kubwa ambazo napata.
Okay.
Sijawahi kupata kolabo kubwa kama hiyo. Ya kwanza nimepata ya Christian Bella. Naona kama ina pia ni kolabo pia pili. Yeah.
Kuna vingi ambavyo tunategemea juu ya muziki wa Burundi. Ushagawahi kufika fasi wakwambia Champagne sio Mrundi kabisa. Ni comment ambazo ziliweza kugusa kiasi fulani ukasema japo sio Mrundi sawa, lakini mimi nawakilisha Burundi. Lakini kwa sasa comment hizo ni kama zimevutikana kabisa. Unajisifia nini mpaka sasa nyimbo yako kutoka nyimbo ya kwanza Burundi ambayo iko trend right now?
Okay, najisikia fresh.
Okay.
Najisikia fresh na sisi ni wapambanaji. Sisi ni kama wasanii wanatuita kama wasoda.
Basoda kazi yao ni kuchunga security ya nchi. Na sisi wasanii pia ni kutangaza nchi. Wakati nafanya nyimbo inatoka Burundi kisha inaenda dunia mzima. Kisina na watu wote wa Kenya wanafanya challenge, wa Tanzania wanafanya challenge, Waganda wanafanya, Wanyarwanda, Wakongomani, fasi yote tunaona challenge hizo. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunatafuta hii miaka yote. Sasa hicho kitu kinapatikana. Alafu kuna msanii mkubwa kutoka Tanzania, msanii mkubwa kutoka Tanzania anapenda nyimbo ambayo imetoka Burundi na anasema tuifanyie remix. Sasa mashabiki wanataka nini tena? Donc tayari tuko tunafanya kazi na hii kazi haitaishia hapa. Mi Champagne ni mpambanaji na vision yangu mie, vision yangu miziki ya Burundi tuifikishe fasi ambapo watu walikuwa wategemei kama inaweza ikafika. Na ndio tuko tunaenda sasa. Unaelewa eh? Juu niko na vision ya danger. Juu na comprendre? Hiyo tunaita ma systématique, una comprendre? Oui.
Bana, tuzungumzie kidogo kwa kumaliza challenge ya wewe na Wema Sepetu. Mlifanya challenge kubwa sana lakini alipogusa kwa muone, wow, kaingia baridi fulani hivi mnyamwezi.
Wema ni mtu mzuri sana. Iko na roho nzuri na ni dada wa watu mwenye sijui niseme aye. Na iko na nyota kubwa na aishawahi kutoa wasanii wengi pale Tanzania, ule Wema gisi mnamuona hivi. Na kwangu naweza nikashukuru sana. Na Wema ni mtu ambaye anajiachia.
Okay.
Na ameniona kama niko peace, ameniona ni mtu yuko mtu mzuri.
Like.
Na niko na étoile, basi niko ni mchezo.
Bana, niseme kwamba nashukuru kwa mwisho bonyeza basi na kunisha video nilikuwa na Mr Champagne. Cheza na Champagne wewe. Sio kama sikutaki lakini sitaki mazoea na wewe. Si ni pale ambapo tumepita babako alikataza hospitali. Ni Mr Champagne wesho wesho. Stock here.